Tarehe 25 mwezi Oktoba mwaka 2022, Rishi Sunak alichukua usukani wa kuongoza taifa la Uingereza kama waziri mkuu, akimrithi aliyekuwa waziri wakati huo Liz Truss.
It is the greatest privilege of my life to be able to serve the party I love and give back to the country I owe so much to.
Hatima ya uongozi wake ilifika siku ya leo baada ya chama pinzani cha Labour kushinda uchaguzi mkuu wa Uingereza kwa kupata jumla ya wabunge 412 dhidi ya wabunge 121 wa chama tawala cha Conservative. Hili likiashiria kuwa Keir Starmer anatarajiwa kuwa waziri mkuu wa Uingereza.
Thank you, thank you. Thank you so much for that reception. What an amazing reception. We did it!
Katika hotuba yake ya kujiuzulu, Waziri Rishi Sunak ameonekana kuomba msamaha wa Uingereza akisema,
To the country, I would like to say first and foremost, I am sorry. I have given this job my all, but you have sent a clear signal that the government of the United Kingdom must change. I am sorry that we could not deliver what your efforts deserve. It pains me to think how many good colleagues who contributed so much to their communities and our country will now no longer sit in the House of Commons.
Chama cha Labour sasa kinajiandaa kuchukua usukani uongozi nchini Uingereza. Kiongozi wa chama hiki Keir Starmer akitaja uchaguzi huo kama mwanzo wa mabadiliko.
We did it! You campaigned for it, you fought for it, you voted for it, and now it has arrived. Change begins now. Our country has voted decisively for change, for national renewal, and a return of politics to public service.
Uongozi wa chama cha Labour unaingia mamlakani baada ya miaka 14 kuwa kwenye upande wa upinzani. Isaac Musyoka, Undugu TV.